Asante mtazamaji kwa kuendelea kujiunga nasi na kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Ni kukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani. Karibu tu sote. Na habari kubwa usiku huu wa leo, moto mkubwa umezuka na kuteketeza chumba kimoja cha kuhifadhia nyaraka katika ofisi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Lindi mapema asubuhi ya leo. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Kaimu kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Lindi, Joseph Mwasabeja, amesema walipata taarifa za kutokea kwa moto huo majira ya saa 3 asubuhi na kuelekea katika eneo la tukio kwa ajili ya kuuzima, na ilipofika saa 5 asubuhi tayari walikuwa wamekwisha uzima moto huo ambao licha ya kuunguza sehemu kubwa ya masijala ikiwemo kuteketeza nyaraka zilizopo, lakini pia uliharibu mfumo wa AC kutokana na joto kali.
Tumepambana kama mnavyoona, na ilichokuwa inaungua ni sehemu ya masijara na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Umeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho zilizopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Saa 5:30 tukawa tumemaliza kazi yetu ya kuzima moto. Kinachoendelea sasa hivi ni dumping down kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe kidogo ya moshi unaoonekana. Chanzo bado tuko kwenye utafiti hapa, tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo. Kwa chanzo kamili timu hii baada ya kumaliza, ndio maana mnaona bado tunaingia na kurudi na kuangalia kutumia taaluma zetu kujua wapi umeanzia na chanzo ni nini.
Kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi, Theodore Holo, amelishukuru jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Lindi pamoja na wasamaria wema kwa kuwakimbilia katika tukio hilo, kwani hivi sasa tayari utulivu umerejea na kwamba kinachofanyika ni kurejesha mazingira katika hali ya kawaida ili kupisha shughuli nyingine za utoaji huduma ziendelee.
Tarehe 20 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 3 na dakika kama 20 tulipata taarifa ya kwamba pana tukio la moto kwenye mojawapo ya chumba chetu ambacho kinahusiana na utunzaji wa nyaraka. Na mara moja taarifa ilivyofika kwa wenzetu wa zimamoto waliitikia kwa uharaka sana, na kwa kushirikiana na waliokuwepo wafanyakazi, baadaye majira ya saa 5:30 moto huo tumeweza kuudhibiti kamilifu. Kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini mbalimbali za uharibifu pamoja na kujua chanzo cha moto huo.
Ahmad Nandonde, Channel 10.
Na mtazamaji, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Kenya Boniface Mwangi amekamatwa nyumbani kwake mjini Nairobi, hii ikiwa ni taarifa iliyotolewa na mke wake Bi Mwangi. Bi Mwangi ameandika katika mtandao wake wa X kwamba polisi waliingia nyumbani kwake na kumkamata mumewe kwa madai ya ugaidi, huku akichukua vifaa vyake vya kielektroniki na kumpeleka katika idara ya upelelezi nchini Kenya DCI. Taarifa za kukamatwa kwake tayari zimezua hasira miongoni mwa Wakenya katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakitaka mwanaharakati huyo kuachiwa huru mara moja. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Vocal Africa, Hussein Khalid, amethibitisha kukamatwa kwa Boniface Mwangi akimsemea kuwa yeye anafuatilia ili aweze kujua sababu hasa ya kukamatwa kwake. Itakumbukwa mwanaharakati huyo mashuhuri amekuwa akikamatwa mara kadhaa ikiwemo mwezi Mei alipokamatwa alipokuwa nchini Tanzania na kudaiwa kuteswa kwa siku kadhaa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amejumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa Mpendae marehemu Salim Turk. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Dua hiyo imefanyika leo tarehe 20 Julai 2025 nyumbani kwa marehemu Turk Mpendae, wilaya ya Mjini, mkoani Mjini Magharibi. Akitoa salamu zake, Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa watoto wema kuendelea kuwaombea dua wazee wao waliotangulia mbele za haki Na kuwahimiza kuendelea na mwenendo huo mzuri.
Ukiacha ya sadaka zao walizotoa zinazoendelea na pengine ilmu zao walizokuwa nazo, lakini swala la watoto wema kuwaombea ndicho kilichobaki. Kwa hivyo sote tuyashike haya na tuwaombee wazee watu. Na kwa kweli ninatoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu Taufiki na ndugu zake na mama yao kwa mara zote kutualika katika shughuli kama hizi. Mwenyewe marehemu Salim Turki alikuwa na kawaida ya kufanya maulidi na alikuwa akitualika. Sasa leo imechanganywa hapa hauli yake na zile maulidi alizokuwa akifanya kwa pamoja.
Aidha, Mheshimiwa Dkt. Mwinyi amewakumbusha wananchi umuhimu wa kuiombea nchi amani ili iendelee kupiga hatua za kimaendeleo.
Ni jambo la msingi sana kwamba tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa kipindi kirefu tulikosa masikilizano. Kwa kipindi kifupi cha miaka 5 iliyopita tumepata amani na utulivu katika nchi. Ni matarajio yangu kwamba haya tutayaendeleza kwa sababu faida zake tumeziona. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba tunapoingia katika uchaguzi basi haturudi nyuma, haturudi kule tulipotoka, tunaendelea kutoka hapa kwenda mbele.
Naye mtoto wa marehemu Salim Turky ambaye pia ni mbunge wa Mpendae, Taufiki Turky, amemshukuru Mheshimiwa Dkt. Mwinyi kwa kuendelea kumwenzi marehemu Turky kwa kulipatia maendeleo makubwa jimbo hilo kwa ujenzi wa miundombinu ya barabara na skuli za kisasa.
Nashukuru sana, umeendelea kutuenzi, kutung'arisha, sio tu kwa kutung'arishia jimbo letu kwa linaongoza katika masuala ya barabara na maendeleo, lakini katika kumenzi mzee marehemu wetu ukatupatia skuli, lakini bali na skuli hiyo ukasema tumweke aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mlezi wa jimbo hili marehemu Salim Turki, na kupatiwa pale. Hiyo ni hisani kubwa sana kwa familia, tunasema asante.
Margaret Itala, Channel 10.
Syria imesema hali katika mji wa Swaida imedhibitiwa baada ya siku kadhaa za vurugu kati ya jamii ya Druze na Bedui. Taarifa kutoka Wizara ya Ndani nchini Syria imesema wapiganaji wote wameondolewa mjini Swaida na mapigano yamemalizika, huku shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria likisema kuna utulivu lakini sio wa uhakika. Waziri wa habari wa Syria Hamza Al-Mustafa amesema bado wanafuatilia hali ilivyo mjini humo. Kwa kuzingatia hilo, hali itatathminiwa ili kuendelea na awamu ya pili. Kwa hiyo haiwezekani kujua muda maalum katika hatua hiyo. Mapigano mjini humo yalianza wiki moja iliyopita, iliyosababisha mauaji ya maelfu ya watu, hali ngumu ya kibinadamu, huku maelfu ya watu wakiuhama mji huo. Hapo awali, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio alitoa wito wa mapigano kukomeshwa mara moja. Hali bado inaripotiwa kuwa tete chini ya rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa aliyeingia madarakani baada ya kumwondoa rais wa miezi 6 iliyopita, lakini wakati utawala wake ukiahidi kurejesha uthabiti nchini humo, bado kunashuhudiwa mapigano ya kikabila, vurugu za wanamgambo na mashambulizi ya kigaidi. Serikali imepanga kukamilisha maboresho ya uwanja wa ndege Arusha ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, itakayowezesha ndege kutua kwa saa 24 pamoja na kuruhusu ndege zinazofanya safari za kimataifa za moja kwa moja kutua, lengo likiwa ni kupunguza mzigo uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA na kuongeza idadi ya watalii ambao wengi hulazimika kutua kwenye viwanja vya nchi jirani. Taarifa zaidi na Amani Bado anatueleza.
Maboresho ya uwanja wa ndege Arusha uliopo eneo la Kisongo pamoja na uwanja wa ndege Ziwa Manyara yanaigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 103 kwa pamoja, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi amesema kwa upande wa Arusha maboresho yatakamilika mwezi Disemba mwaka huu.
Mkoa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 103 kwa ajili ya uboreshaji wa viwanja viwili vya ndege, uwanja wa ndege wa Arusha eneo la Kisongo na uwanja wa ndege Ziwa Manyara. Kiasi hicho cha fedha kimefanya maboresho ili kuvipa hadhi na kuongeza idadi ya abiria kufuatia idadi ya miruko. Kiasi hicho cha fedha kimetumika katika maboresho ya uwanja wa Arusha.
Na mpaka kufikia Disemba katika uwanja wetu wa Arusha ndege zitaanza kutua na usiku, kwa sababu kwa sasa kuna maboresho yanayoendelea ili kupunguza distance na msongamano pale KIA. Sasa watalii wengi watakuwa wanashuka moja kwa moja katika jiji la Arusha.
Kihongosi amebainisha hayo wakati akieleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa huo, ambapo amesema kwa kipindi cha miaka 4 Arusha imepokea na kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 3.5 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ikiwamo ya maji, umeme, elimu, afya na ustawi wa jamii.
Na hapa kama sera ambavyo inasema, ndugu waandishi wa habari, kwamba upatikanaji wa maji ukifika 2025 uwe asilimia 85 kwa maana ya vijijini, lakini mijini iwe asilimia 95. Lakini katika mkoa wetu wa Arusha kwenye maeneo ya mjini tuna asilimia 99 mpaka sasa. Kwa hiyo tumeshavuka lengo ambalo liliwekwa na serikali au ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kufikia asilimia 93 kwa mwaka 2025 kutoka asilimia 65 mwaka 2021.
Kupitia taarifa hiyo, Kihongosi ameeleza kuwa pato la mwananchi katika mkoa huo limeongezeka kutoka shilingi milioni 3.2 kwa mwaka 2020 hadi shilingi milioni 3.6 wa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 12.5. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Huko nchini China, kimbunga Wipha kimetatiza safari nyingi za ndege mjini Hong Kong na katika viwanja vya karibu vya ndege nchini China, huku ikielezwa kwamba kinaelekea katika maeneo ya magharibi na maeneo mengine ya pwani ya kusini. Viwanja vya ndege huko Hong Kong, Shenzhen, Zhuhai na Macau vilifuta na kuahirisha safari zote za ndege za siku moja pamoja na safari za treni za mwendokasi. Shirika la uangalizi la Hong Kong limetoa tahadhari ya viwango vya juu vya kimbunga Wipha, likionya kwamba kimbunga hicho kikali kitapita kwa upepo mkali wa kasi ya kilomita 140 kwa saa, huku serikali tayari imesema watu zaidi ya 200 wamekimbilia katika maeneo salama, huku ikiripoti kuanguka kwa miti mingi. Maeneo ya burudani kama Disneyland mjini Hong Kong pia yamefungwa. Kimbunga Wipha kimepitia Ufilipino kwa upepo mkali na kupiga pia sehemu kadhaa za Taiwan hapo jana siku ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu, siku ya Jumamosi. Wananchi 26,000 kutoka katika vijiji 10 kwenye kata ya Ifwagi, Kimbengu na Ihalimba katika halmashauri ya wilaya Mufindi wanatarajia kuondokana na adha ya muda mrefu ya kukosa huduma ya maji safi na salama baada ya serikali kupitia mfuko wa taifa wa maji NWT kutoa shilingi bilioni 41 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huo mkubwa. Kero ya maji kwenye maeneo hayo imeelezwa kuwa imedumu kwa zaidi ya miaka 60 toka uhuru wa taifa hili mwaka 1961. Clement Sanga kutoka Iringa anatueleza zaidi.
Ni shangwe na vigeregere. Je, hii ni sherehe za kukaribisha msimu mpya wa mavuno au pengine kutangazwa kwa uongozi mpya kijijini hapo? La hasha. Wananchi hawa walioruhusu sura zao kuwa makazi ya kudumu ya tabasamu mwanana wanaonesha furaha isiyo na mashaka ya mapokezi ya taarifa ya kufunguka kwa pochi la mama, kwa maana ya serikali kutoa kiasi hicho kikubwa cha fedha kumaliza kero ya maji iliyogharimu furaha yao kwa miongo zaidi ya 6.
Kwa kweli nashukuru sana juu ya mradi huu wa maji. Naelewa kwamba sisi hapa kijijini tulikuwa na uhaba wa maji, lakini kwa kupitia Samia Suluhu ili kwa kweli tunatoa pongezi kubwa sisi akina mama. Tunaelewa kwamba sisi akina mama hata manyanyasiko hayatakuwepo. Tunaomba sana kwamba Samia aendelee. Tunashukuru sana kwa kijiji hiki cha Ugesa.
Kweli tumefurahi sana mradi huu. Tulikuwa tukichota maji kwa umbali sana na visima vyetu vipo kwa kweli sehemu ambazo ni mazingira hatarishi. Kwa hiyo kwa sasa tunafurahi sana kwa kupata mradi huu.
Katika sherehe fupi ya kuutambulisha mradi huo katika kijiji cha Ugesa, meneja wa RUWASA wilaya ya Mufindi, Mhandisi Happiness Mrisho, Anasema mradi huo unakwenda kuwa suluhu ya kudumu ya changamoto hiyo ya maji katika kata hizo.
Mradi huu utakapokamilika utapunguza adha ya wananchi kutafuta maji umbali mrefu, na hii itawasaidia sasa kufanya shughuli za kiuchumi zaidi na sio kupoteza muda katika kutafuta maji. Pia utadumisha ndoa. Wamama sasa hivi watachota maji bombani, mlangoni, na sio tena kwenda kuhangaika kutafuta maji na kuwaacha wababa nyumbani.
Na hapa likatolewa ombi la maana kabisa.
Kwa hiyo nawaomba sana tushirikiane, wakina mama, kina baba, muwasimamie vijana wetu, watoto wetu, tulinde miundombinu hii ya maji. Na kufanya hilo mtakuwa mmetangaza uzalendo wenu kwa nchi yenu.
Chama nacho hakikuwa nyuma, kikaonyesha furaha yake kwa ilani yake kutekelezwa.
Mimi sasa nafurahi zaidi kuliko hata hao watu wa serikali, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenye ilani napenda wananchi wapate maendeleo.
Mradi huo wa maji wa Ifwagi uliogharimu serikali mabilioni ya fedha unatekelezwa katika kipindi cha miezi 24. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Baraza la Mila na Desturi la Wazee mkoani Ruvuma wameiomba serikali kufanya utafiti wa kina na kujenga kijiji cha makumbusho cha shujaa mwanamke pekee Tanzania Nduna Mkomanile ambaye alipigana vita vya Majimaji na kuuawa na koloni la Kijerumani baada ya kufanywa ukatili wa kijinsia na baadaye kutupwa katika kijiji cha Mbunde na sio kuzikwa katika kaburi la halaiki la mashujaa wa makumbusho wa vita vya Majimaji Mahenge mjini Songea. Lisonjoni anatueleza zaidi kutoka huko mkoani Ruvuma.
Kwa wote mashujaa mliolala dunia nzima, mlioweza kunagombania uhuru, ghasia zote zitawale zikatangulia, asili yetu sipotee, wote wapenda amani, basi msimame pamoja nasi.
Wito huo umetolewa na baadhi ya wazee wa kimila mkoani Ruvuma ambao wamekuja katika kijiji cha Ndelenyuma katika korongo lenye urefu wa mita 700 ambalo linasemekana mwanamke shujaa Nduna Mkomanile ambaye alitupwa na sio kunyongwa kama inavyoeleza katika historia. Hivyo wanawaomba watafiti na waandishi kufanya utafiti wenye tija ili kutunza kumbukumbu halisi.
Waliokuwa wanamfuatilia walimbaka, alafu wakaja akapoteza fahamu. Walichofanya ni kumgonga na kitu akaangukia huku kwenye hili korongo. Ina maana watu wote waliokufa hapa kwenye hili korongo sio kwamba wamezikwa.
Tumefikiria na tunaomba serikali tusaidie kujenga kijiji cha makumbusho ya Nduna Mkomanile hapa tulipo. Hiyo ndio dhana kubwa ya kuomba ofisi ya mkuu wa mkoa ishirikiane na Baraza la Mila na Desturi,
kwa sababu kumwenzi Mkomanile ni kitu muhimu sana, kwa sababu tulirisi na tuwarithishe.
Kwa upande wa mjumbe wa kamati maalum anayeshughulikia imani za kishirikina na katibu wa tiba za asili Bwana Beneventura Mwalongo anaeleza umuhimu wa eneo hilo katika urithi wa taifa ili vizazi vya leo na vijavyo viweze kutambua kama Nduna Mkomanile hakuzikwa Songea bali alitupwa baada ya kufanyiwa ukatili.
Ili kwa sababu ya kuweka sawa historia ya mwanamke shujaa jasiri aliyesimama kidete kupigania hadhi na utu wa Mtanzania, utu wa Mwafrika katika ardhi hii ya mkoa wa Ruvuma na hususan katika eneo hili, ambapo taarifa nyingine zaidi mtazipata katika machapisho na mipango itakayofuatia kulifanya ile eneo kwa eneo mahususi la kumbukumbu maalum ya Chifu Mkomanile.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Katika kuhakikisha mwanamke wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT umeendesha uchaguzi wa madiwani wa viti maalum kote nchini, huku mkoa wa Arusha ukifanyika katika wilaya zikiwemo Arusha Jiji, Meru na Longido. Jamila Omar kutoka Arusha anatueleza zaidi.
Wakifungua mikutano ya uchaguzi katika maeneo hayo, viongozi mbalimbali wametoa wito kwa wanawake kuchagua viongozi makini wenye maono na uthubutu wa kuwasemea changamoto zao katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, uchumi na ustawi wa jamii.
Hata na uongozi, kuna wanawake wa kawaida watatufikia, wafanye ziara mbalimbali kulingana na uhitaji wa wakati, watusikilize changamoto, wazipeleke na waturudie kutupa mrejesho.
Kwa wale ambao kura hazitatosha, naomba msife moyo wala msirudi nyuma kufanya kazi ya chama, kwamba kwa kuwa kura watu wameninyima, sasa mimi na chama sipo tena.
Wajumbe wa mkutano mkuu, tumieni busara, tumieni hekima. Wako watu wamezunguka, wameuza ng'ombe, wametoa pesa. Hatutafuti kiongozi kwa sababu ya pesa, tunataka kiongozi mwenye maono.
Kura na uhesabuji uwe wa wazi, kuepuka malalamiko. Arusha mwaka huu tunataka kuvunja rekodi ya kutokuwa na malalamiko baada ya uchaguzi. Anayeongoza kwa kura atangazwe kwamba ameongoza kwa kura. Yule ambaye kura zimepungua asubiri chaguzi. Ndani ya chama chetu nafasi ni nyingi.
Nao viongozi wa UWT katika ngazi ya wilaya wameungana na wito huo, wakisisitiza umuhimu wa wanawake kuangalia uwezo na uadilifu wa wagombea.
Mungu akikunyima hii anakupa nyingine wakati mwingine. Kwa hiyo tuwe watulivu, lakini niwaombe hapa, tunachagua madiwani wa kutuongoza miaka mingapi? Mkatende haki.
Kiongozi anatoka kwa Mungu. Sisi tunafanyaga tu kupitisha, lakini Mungu ameshachagua viongozi watakayoongoza.
Niwaombe kina mama mkachague viongozi bora na si.
Kwa sasa macho yanaelekezwa kwa matokeo ya uchaguzi huo, huku matarajio yakiwa ni kupata viongozi wanaoendana na dira ya maendeleo ya wanawake wa Tanzania. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Chuo cha kimataifa cha New Light Bible College NLBC na kushirikiana na Harvest Mission International University cha Texas nchini Marekani wametunuku shahada ya udaktari wa heshima kwa wadau watano wa maendeleo kupitia taasisi mbalimbali walizokuwa wanafanyia kazi. Margaret Malisa anatuarifu zaidi.
Wadau hao waliotunukiwa shahada ya udaktari wa heshima kutokana na mchango wao mkubwa katika jamii, pamoja na wastaafu kutoka TRA, mstaafu kutoka ofisi ya hazina, mtaalamu wa sheria ya Biblia, mwanasheria kutoka taasisi ya Samia na mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Manyara. Mwingine aliyetunukiwa katika mahafali hayo ni muhitimu ngazi ya diploma.
Ni wachache sana waliobakia kwenye jamii yetu wanao uwezo wa kuwatambua bado watu ambao wanaweka impact kwenye jamii. Lakini leo furaha yangu imetimilika baada ya New Light Bible College ku prove me wrong. Nina furaha sana kwa leo kutunukiwa PhD honorary doctorate ya humanity.
Akizungumza katika mahafali ya 8 ya kuwatunuku madaktari hao, mkuu wa chuo hicho cha NLBC kilichoko Kimara jijini Dar es Salaam, Profesa Shem Bininge amewakumbusha kwenda kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii na kuleta maendeleo endelevu.
Tumeangalia taaluma zao, tumeangalia pia talenti zao, tumeangalia pia kazi zao. Kwa wanao nafasi kubwa sana ya kuisaidia jamii na jamii inawategemea wao. Wasiende wakakaa nyumbani, wasiende sasa wakaweka vyeti vyao ndani. Sasa watumie taaluma hii, uwezo huu, nafasi hizi ambazo wamezipata kuisaidia jamii, kuleta maendeleo kwenye jamii, lakini pia kuisaidia jamii iweze kuishi katika hali ya ustawi.
Chuo hiki cha New Light Bible College kimeona kazi walizozifanya na ndio maana leo wametunukiwa shahada hizi. Ndugu mtangazaji, kuna vigezo vingi tunaangalia. Tunaangalia kazi na matokeo ya zile kazi wanazofanya, na ndio maana wanapewa hizi heshima.
Chuo hicho cha New Light Bible College NLBC kinatoa masomo ya theolojia, uongozi, huduma na ushauri katika mambo ya Kikristo pamoja na upandaji wa makanisa. Margaret Malisa, Channel 10.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kufanya uchaguzi kwa kuzingatia msingi ya utawala bora pamoja na ile aliyoyasisi Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, likiwemo suala la uzalendo pamoja na uwajibikaji kwa jamii badala ya maslahi binafsi. Musa Makali kutoka Mara anatueleza.
Wakati hatima ya wagombea nafasi za wabunge viti maalum wabunge wa majimbo kupitia Chama cha Mapinduzi ikisubiriwa Julai 28, tayari taratibu zingine za kichama uchaguzi wa madiwani viti maalum zimeanza hapa mkoani Mara.
Diwani tumtakaye lazima awe na uwezo wa kufikia kina mama kule mtaani waliko, ili awajengee uwezo wa kiuchumi, maana siasa na uchumi ni vitu vinavyokwenda pamoja.
Na saa kubwa kwa wajumbe wanaopiga kura hizi ni kupata viongozi wenye uzalendo na wanaojali maslahi ya watu, na hapa na sana kumbukiza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kupata viongozi wazalendo zinakumbukwa.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema asili ya uongozi wetu ni mbili. Asili ya uongozi wetu ni mbili. Ya kwanza ni haki na ya pili ni watu. Na nawaomba na kuwasihi twende tukatende haki.
Kwa viongozi tunaokwenda kuwachagua leo wawe kwa ajili ya maslahi mapana ya jumuiya yetu na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo usifanye maamuzi kwa ushabiki, usifanye maamuzi kwa ajili ya makundi ulionayo.
Wanaoomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi wako 18 na wanaohitajika hapa ni watano pekee. Muda wa kujinadi kila mmoja, na hapa baadhi yao waliosikika na kipaza sauti cha Channel 10 sera wanazinadi kwa kila mmoja kujipambanua.
Natambua makundi yote, natambua kundi la wajasiriamali, natambua kundi la wauza dagaa.
Yapo machache yaliyobaki ambayo ninaomba mnitume tena twende kuyakamilisha yale yaliyobaki.
Unaweza ukawa mdogo lakini ukawa na hekima za kuongoza. Uongozi ni hekima, uongozi ni busara.
Jumbe wanaoshiriki kutafuta viongozi hawa wametakiwa kutafuta viongozi ambao ni waadilifu, wazalendo na ambao hawatangulizi maslahi yao binafsi. Kutoka hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Mwanaharakati wa kimataifa kutetea haki za binadamu Kambale Musavuli amesema makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini nchini Qatar kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 hayazingatii masuala ya haki. Mwanaharakati huyo amesema Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekuwa mwepesi kuzungumza na Rais wa Marekani Donald Trump na kufikia makubaliano ya madini kwa ajili ya amani, huku akisisitiza kwamba mchakato mzima ulikosa kuwa na sauti ya watu wa Kongo. Kambale Musavuli amesema wapo wanaovuruga amani ya Kongo hawajawajibishwa, hali itaendelea kujirudia na kila baada ya miaka kadhaa Kongo itajikuta tena ikijadili masuala ya amani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda M23 zimetia saini makubaliano ya kusitisha mapigano siku ya jana Jumamosi, ikiwa ni tamko la kanuni ambazo masharti yake ni pamoja na usitishaji wa kudumu wa mapigano baada ya miezi mitatu ya mazungumzo nchini Qatar. Na mtazamaji, na mara baada ya taarifa hiyo ni tukapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuungana na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani, akija hapa kutupasha zaidi. Ulikuwa nami Lulu Ali, endelea kubaki nasi.